Hayo yamesemwa na Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini alipokuwa akihitimisha sherehe za makambi mtaa wa Swebo na kusisitiza kuwa waumini wote wasiache kazi ambayo wamepewa na Mungu kuifanya.
Yesu aliwaachia kazi mitume, lakini kwa bahati mbaya alipokufa waliiacha ile kazi, wakaenda kufanya kazi ya uvuvi. Walidhani wangefanikiwa kwa kuvua, hawakufanikiwa. Na hivyo nipende kutoa wito kwamba kwa mwanadamu yeyote, kama Yesu anakupa kazi, usiiache, itumikie. Ukiiacha kule utakakoenda hautafanikiwa. Ikiwa unataka kufanikiwa, baki na Yesu, tulia kwa Yesu, tembea na Yesu, zungumza na Yesu, ishi na Yesu.
Akizungumzia mwitikio wa washiriki na mahudhurio kwa ujumla, Mchungaji Joel Maela wa mtaa wa Swebo amesema mwitikio umekuwa mkubwa sana na mafundisho yameleta mwamko mkubwa kwa washiriki katika utoaji wa zaka na sadaka.
Mahudhurio yamekuwa ni mazuri sana. Ni kila siku watu takriban 1000 wamekuwa wakihudhuria katika mkutano huu na kutakuwa na mwamko mkubwa sana. Nimeona tu mwitikio wao ni mkubwa na hata tulipotoa wito wa kununua vitabu kwa ajili ya kujihusisha, vitabu takriban 610 vimenunuliwa hapa ili watu wakagawiwe. Huu ni mwitikio mkubwa sana. Lakini pia tunaamini ya kwamba mara baada ya hapa kutakuwa na namna kubwa ya kuamka, ikiwa ni pamoja na matoleo ya zaka na sadaka.
Naye katibu wa mtaa huo amesema maandalizi ya kambi hilo yalifanyika mapema na kwa umakini zaidi kwa kuhusisha wadau na washiriki mbalimbali waliojitoa na kuchangia mali na fedha zao ili kufanikisha kambi hilo.
Tulikaa kamati ya maandalizi na tulikaa baraza la mtaa tukatathmini namna gani tutaweza kufanikisha makambi ya mwaka huu, na kwa sababu hiyo tulikusudia kwamba tuweze kuwa na kwaya ya Sauti ya Jangwani kutoka huko Shinyanga, na kwa sababu inatoka mbali na gharama inaweza kawa kubwa, basi tulitafuta wadau ndani ya kanisa ambao walitusaidia kuweza kudhamini hii kwaya ili iweze kufika pamoja na gharama zote mpaka kufikia kukamilisha mkutano huu.
Washiriki waliohudhuria kambi hilo kwa nyakati tofauti nao wamezungumza na kusema kuwa kambi hilo limekuwa la pekee kuliko makambi mengine na kwamba wamebarikiwa na mafundisho mbalimbali yaliyotolewa, kwani yamewaimarisha kiimani na kijamii.
Limekuwa ni kambi ambalo lenye mibaraka kiukweli, limetubariki na kuna mambo mengi sana ambayo tumejifunza. Nimefurahishwa pia na mafundisho ikiwemo kipindi cha maidara, kipindi ambacho kimekuwa kikitukumbusha mambo mengi sana ya kufanya ikiwemo idara ya wanawake. Kiukweli usipange kukosa kambi lolote ambalo linakuwa limepangwa katika mtaa wako, kwa sababu huwa linaambatana na mibaraka mbalimbali na makambi ni kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu kiroho.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kulishiriki kambi hili la 2023, na mimi pamoja na familia yangu tumeshiriki kikamilifu, na kwa hapa nimeeleza ya upekee wa mwaka huu yamepelekea kambi la mwaka huu kama kambi la pekee sana kuliko makambi mengine yoyote.
Hitimisho la kambi la mtaa wa Swebo limeenda sambamba na ubatizo ambapo watu takribani 35 wamebatizwa kwa maji mengi, huku vitabu 630 vikigawanywa kwa jamii inayozunguka maeneo hayo. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.